Wa Nanyuki, asanteni sana Nanyuki, na mimi nataka niwahakikishie hatutawaacha nyuma wakati tunaenda mbele, tutaenda pamoja watu wa Nanyuki. Asante sana. Lakini ndugu zangu watu wa Nanyuki, mnajua awamu ya serikali sasa imefika mwisho. Tarehe 9 mwezi wa 8 mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Nanyuki mko na habari? Nanyuki mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8, Nanyuki mumejipanga ama hamujajipanga? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Nanyuki ati mnasemaje? Mumesema mupangwingwi. Nanyuki mnasemaje? Nanyuki mnasemaje? Na Laikipia mnasemaje? Na hapa Mlimani mnasemaje? Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru na mimi nataka niwaambie, ngojea, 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 ngojea. Mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu ya imani yenu tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tunapanga mambo ya Kenya, na tumekubaliana mambo ya vyeo, mamlaka na mambo ya viongozi itangoja. Kwanza tutapanga mambo ya wananchi, na ndio tumesema katika mpango yetu mwaka huu tunapanga vile tutasaidia wakulima ili tupunguze gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya petroli imepanda, na ndio tunasema ajenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua wangwana wa hapa Nanyuki, kabla ya hii maneno ya handshake, bei ya mbolea hapa ilikuwa shilingi 2800, lakini leo bei ya mbolea imefika shilingi 6800. Ndio sababu wakulima wengi hawakuweza kununua mbolea, ndio mambo ya kilimo imeenda chini, ndio sababu chakula haijazalishwa ya kutosha, na ndio sababu tuko na njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wakulima hawakusaidika. Na ndio mimi nawaambia watu wa Nanyuki na Laikipia na Kenya, tumekubaliana bei ya mbolea tunapunguza kutoka shilingi 6500 mpaka shilingi 2500 ili tuwasaidie wakulima wazalishe chakula zaidi, wapate mazao zaidi, mazao ya kahawa, mazao ya chai, avocado, mahindi, ngano. Ndio tuhakikisha kwamba tunatumia kilimo kuweka pesa kwanza kwa mfuko ya mkulima, na pili tuwe na chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nanyuki, tafadhali mkubali jameni, tupange hiyo mpango namna hiyo. Ni kweli ama si kweli? Na tumesema hivi, tutakuwa na soko sawa sawa. Serikali itapanga soko ya chai, soko ya kahawa, soko ya avocado, ndio kila mkulima tuwe na ile inaitwa guaranteed minimum return. Mkulima aweze kujua kwa kilimo yake atapata pesa na hataenda hasara. Na pia tukimsaidia mkulima atatusaidia kuzalisha chakula kingi ili tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa watu wa Nanyuki tafadhali? Boss, mimi nitakosana na wewe. Weka hii nini yako chini. Mbona unakuwa na kiburi mingi? Weka hii kitu chini. Nimesema weka chini. Tafadhali tusaidiane hii kitu iende chini. Please, my friend. Wacha kudharau watu wengine huko nyuma wanataka kuona nini inaendelea. Weka chini. Chini. Very good. Namna hiyo. Si ndio?
Si tuheshimiane jameni. Tunapenda huyo MCA lakini pia apende raia. Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana jameni? Mtu wa Nanyuki, wacha mimi nikuulize. Unajua shida ya mambo ya njaa? Kwa mara ya kwanza Kenya hii bei ya unga imefika 230. Haijawahi tangu tuwe taifa huru. Hata pale 2017 wakati bei ya unga ilienda juu, ilienda mpaka 140. Lakini leo imefika 230 kwa sababu hawa viongozi wengine kina Kitendawili na wenzake hawajawahi kulala.